Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari, mashabiki, wadau wa muziki na wageni wote ambao wameweza kufika leo hapa. Karibuni sana Montana VIP Lounge. Lengo kuu la kufanya press hii ni kuelezea maana ya uzinduzi wa bendi mpya jijini Dar es Salaam ambayo ikiongozwa na Bwana Kiuchila. Tukio hili litafanyika hapa Montana VIP Lounge. Jina la bendi atatambulisha mwenyewe. Nikukaribisha Q Chief Kiuchila Savimbi Baby.
Kwanza niseme asante sana kwa fursa hii, asante kwa Montana, asante kwa bosi wangu Madam Montana, lakini asante pia kwa manager na uongozi mzima wa Montana. Tarehe 13 mwezi Februari itakuwa ni siku ya kihistoria, siku adhimu, siku ya kipekee, siku maalum kabisa, kikao cha watu wazima. Umeona eh? Tutakuwa na kikao cha watu wazima. Kwa miaka kama mitatu miwili sija perform na sija perform na bendi due to some situations, lakini nashukuru mawazo ambayo bosi wangu Montana amekuja nao au Montana Lounge amekuja nayo. Tulipokaa chini wakasema kwamba tunataka Montana iwe na muonekano tofauti, iwe mpya. Of course iko kwenye peak, lakini iendelee kuwa pale ambapo inastahili au ina deserve kuwa. Kwa hiyo powered by Montana, Q Chief and the band, Q Chief and the best band, kwa mara ya kwanza, narudia tena, kwa mara ya kwanza niwakaribishe wadau wote na mashabiki wangu wote na mashabiki wa Montana Lounge. Tunakutana hapa kwa tukio moja tu adhimu, show yenye hadhi na heshima yake tarehe 13. Kwa nini tumeifanya tarehe 13? Kuepuka msongamano na ghasia za burudani nyingine, ili watu wa pay attention kwa tarehe hii tu. Trust me, tunakwenda kufanya kitu kikubwa na kizuri. I know what my people want. I want to feed them chakula cha ubongo, madini ambayo hayapatikani patikani ovyo. Nimekuwa nikitembelea bendi nyingi tofauti kupata experience, kujifunza utamaduni, kusikia sound mbalimbali za bendi. I must say I respect and I had enough time with you, lakini sasa na nyinyi karibuni kuangalia bendi yangu. Sasa kuelekea hii tarehe 13 ni hivi, mkakati mzima, mpango mzima umekaa hivi. Kutakuwa kuna mabadiliko hapa Montana Lounge ya muonekano kwanza. Kama ulikuwa unakujaga umeshapazoea, basi kisaikolojia kabisa jiandae kabisa kisaikolojia kwamba pale patakuwa tofauti. We're gonna decorate this place. We're gonna make it look nice to please you, our customers. Lakini pia tukasema kuna watu wanapenda meza maalum wawekewe utepe wao. Kuna watu wanataka privates. Tuna mtu wake kamtoa Marekani huko kamleta mpaka hapa, kiumbe wa watu anataka aongee naye bayana kwa bayana siku ya mahaba, inabidi wapatie meza yao ya faragha kidogo. Hii meza itakuwa na vitu kadhaa kadhaa, utaelekezwa utailipia shilingi ngapi, lakini ukiendelea kufuatilia ukurasa wangu na ukurasa wa Montana Lounge utapata info za kutosha. Meneja, umepanga kiingilio ama umepanga meza ama tutawajuza kadri siku zinavyozidi kusogea, wajiandae kisaikolojia. Sasa
Tutawajuza siku zinazozidi kuendelea, lakini wasisahau kutakuwa na kiingilio cha kwanza cha regular kile shilingi 10,000, lakini pia kwenye masuala ya meza wafuatilie kwenye peji yetu na ya Kichila, tutawajuza nini ambacho kinaenda kufanyika.
mimi nadhani ni hayo tu. Tunashukuru sana kwa niaba ya Montana Lounge, kwa niaba ya CEO, kwa niaba ya meneja wangu na mimi mwenyewe Q Chief, nasema asante kwa waandishi wa habari waliokuja kwenye press hii. I appreciate your time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.